Bila shaka hii sura si geni machoni mwako. Inawezekana hulifahamu jina lake au labda umelisahau tu, lakini sina shaka umewahi kukutana na picha zake mitandaoni humu. Anaitwa Wicknell Chivayo, Mzimbabwe aliyejizolea maarufu kwa mambo makubwa mawili: moja, kuonyesha maisha yake ya kifahari katika mitandao, na pili, kupiga picha na viongozi wakubwa wa serikali barani Afrika. Mwishoni mwa juma kuna taarifa iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ikionekana kutoka taasisi ya kupambana na rushwa ya Zimbabwe ikidai taasisi hiyo inamchunguza Chivayo kwa madai ya rushwa. Hata hivyo, taarifa hiyo na ukurasa wenyewe ulifutwa. Taasisi hiyo iliwahi kutoa taarifa katikati ya mwaka huu ikisema kuwa ukurasa wao wa X ulikuwa umedukuliwa. Licha ya taarifa hiyo kufutwa, lakini picha na nakala za tangazo hilo bado zinaendelea kusambaa mitandaoni. Lakini hiyo si mara ya kwanza kwa taarifa za Bwana Chivayo kuchunguzwa. Mwezi Juni mwaka huu ziliibuka taarifa kwamba Chivayo alikuwa akichunguzwa kwa mashtaka kama hayo hayo ya rushwa. Lakini Bwana Wicknell Chivayo ni nani hasa na kwa nini amekuwa gumzo katika baadhi ya nchi? Ana umri wa miaka 44 na ni tajiri mwenye utata. Mara nyingi anapenda kujiita Sir Wicknell. Baadhi ya watu wanavutiwa naye huku wengine wakihofia kwa tabia yake ya kugawa magari na hela nyingi kwa wale anaowaona kama wazalendo, hata kwa watu ambao hajawahi kuonana nao. Magari yanayopendelea kugawa ni kama Mercedes-Benz, Toyota SUV na Range Rover. Wanaonufaika ni mastaa wa muziki, waimbaji wa Injili wasio na uwezo, wachezaji wa mpira, viongozi wa makanisa na hata wale wanaoonyesha uaminifu kwa chama tawala cha ZANU-PF. Yeye mwenyewe hupenda kuendesha Rolls Royce nyeupe na ana msururu wa magari ya kifahari yaliyowekwa majina yake. Baadhi ya magari hayo naye ameanza kuyatoa pale anaponunua modeli mpya. Kwa miaka mingi, Sir Wicknell kama anavyojiita, amekuwa akipenda kujionyesha utajiri wake kupitia Instagram, jambo ambalo magazeti ya udaku hufuatilia sana. Lakini pamoja na kuonyesha wazi jinsi anavyotumia pesa zake, hajawahi kueleza kwa uwazi anazipataje, jambo linalozua maswali mengi nchini kwake na hata nchi nyingine za jirani. Katika mwaka mmoja uliopita, mitandao yake ya kijamii pia imejaa sana posti za misaada na zawadi anazotoa. Amekuwa pia akionyesha mapumziko yake ya likizo Dubai, New York, Paris, London na safari za kibiashara Johannesburg, Shanghai na New Delhi. Na mwanzoni mwa mwaka aliweka posti kuhusu ndege yake mpya ya kibinafsi. Anapenda pia kuonyesha jinsi alivyo karibu na watu wenye ushawishi wa kisiasa na madaraka, akiposti picha akiwa na wanasiasa kuanzia rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe, mrithi wake Emmerson Mnangagwa, hadi viongozi wengine wa Afrika, hasa hivi karibuni kama Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, William Ruto wa Kenya na Yoweri Museveni wa Uganda. Mwaka 2013 kampuni yake Intratrek Zimbabwe kwa kushirikiana na kampuni ya Kichina walishinda tenda ya kujenga mradi wa nishati ya jua wenye thamani ya dola milioni 172.8. Lakini mradi huo baadaye uligubikwa na madai ya ulaghai. Nyaraka za mahakama zikaonyesha Intratrek walilipwa fedha za kuanzia ili kuanza kazi ya mradi wa megawati 100 Gwanda, lakini wakashindwa kutekeleza ipasavyo kwa kampuni ya umeme ya serikali ya ZPC. Ye kwa upande wake aliishtaki ZPC kwa kuvunja mkataba. Alishinda kesi hiyo na baadaye akasafishwa kwenye mashtaka ya jinai. Mwanzoni mwa mwaka kulikuwa na gumzo kuhusu nyaraka zilizovuja zikihusishwa na mkataba wa dola milioni 500 wa kusambaza vifaa vya matibabu ya saratani kwa serikali ya Zimbabwe, ukimtaja Wicknell kama mkurugenzi wa kampuni husika. Hasira kubwa ni kwamba kama kweli upo, haukupitia mchakato wa zabuni ya umma. Serikali na Chivayo wamekanusha wakisema huo mkataba ni waraka wa kughushi ambao haujasainiwa. Lakini hata hivyo, mwishoni mwa mwaka jana kampuni yake IMC Communications ilipewa leseni ya kuwa mshirika wa huduma ya intaneti ya satelaiti ya Starlink inayomilikiwa na Elon Musk. Baba wa watoto wawili huyu ambaye hivi karibuni alifunga ndoa ya kifahari iliyohudhuriwa na zaidi ya wageni 15,000, mara nyingi amesema hana nia ya kuwa mwanasiasa. Kwake yeye ni pesa tu, na anasema amedhamiria kuwashinda wanaomchukia. Lakini ukaribu wake na watawala na wanasiasa ambao ndio umemfanya awe tajiri unamaanisha atabaki kuwa na utata daima.